Wadau wa nishati jadidifu wamewataka wakulima kuanza kutumia pampu nuru kwa ajili ya umwagiliaji kutokana na mashine hizo kuwa na gharama ndogo za uendeshaji. Akizungumza na Mlimani TV, katibu wa wadau wa nishati jadidifu nchini Mathew Matimbwi amesema kuwa kwa sasa wakulima bado hawajahamasika kutumia mashine hizo ambazo zina manufaa ikiwemo kupunguza gharama za kilimo cha umwagiliaji.
Kwa sasa wakulima wengi teknolojia hii hawajaanza kuitumia kwa sababu wengi hawana ufahamu wa uwepo wa teknolojia hizi, lakini pia hata wale ambao wanafahamu teknolojia hizi zimekuwa ni gharama kwa wao kuweza kununua teknolojia hizi. Lakini kuhusu swala la gharama, kuna baadhi ya makampuni wanachama ambao wanauza teknolojia hizi tayari wana mipango ya upatiaji mitambo hii kwa wakulima, wakitoa pia usaidizi wa kuweza kununua. Lakini hata hivyo tungependa kuona kwamba serikali inashiriki katika kuwawezesha hao wakulima wadogo wadogo kuweza kupata mitambo hii.
Pampu hizo zinazotumia umeme wa jua kwa sasa zimeanza kupatikana kwa wakulima katika mikoa mbalimbali nchini, hivyo kurahisisha upatikanaji wake.
Mpaka sasa tuna makampuni ambayo yanasambaza pampu hizi za kilimo cha umwagiliaji, na mengi ya makampuni yako kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Lakini hata hivyo bado pampu hizi haziko nyingi sana sokoni kwa sababu soko lake halijakuwa kubwa. Soko litakapokuwa kubwa na kutakuwa na mazingira wezeshi ya wakulima kuweza kununua hizi pampu, ndipo hata wauzaji watahamasika kuweza kuleta pampu nyingi sokoni.
Katika hatua nyingine, katibu huyo ameiomba serikali kuwawezesha wakulima ili waweze kupata pampu hizo, kwani zitawezesha kukuza kiwango cha mazao ya kilimo yatokanayo na kilimo cha umwagiliaji.
Tungependa kuona serikali inasaidia wakulima hao wadogo wadogo kuweza kununua hizi pampu zinazotumia umeme wa nuru kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Tunahamasisha matumizi ya pampu hizi za umeme nuru kwa sababu kuu zifuatazo. Kwanza ni teknolojia ambazo ni salama kwa mazingira, kwa sababu unapotumia teknolojia hizi huzalishi hewa ya ukaa ambayo ni hewa inayochafua mazingira. Pia gharama zake ziko chini kuweza kuendesha mitambo ya umwagiliaji inayotumia umeme nuru. Lakini pia tunapotumia teknolojia hii, matumizi yake ya maji ni maji yanayokuwa ni matumizi endelevu, kwa sababu kilimo cha umwagiliaji kinachotumika na wengi ni kilimo ambacho unafungulia maji kwenye shamba kama mafuriko, na hii inasababisha matumizi yasiyoendelevu ya maji. Na watu wa Wizara ya Maji sasa hivi wana miongozo mbalimbali inayotuelekeza kutumia maji kwa njia iliyo salama. Tunapotumia kilimo cha umwagiliaji cha umeme nuru, tunafanya kilimo cha umwagiliaji cha matone ambacho hiki kinazingatia sana uendelevu wa matumizi ya maji. Faida za kutumia pampu hizi kwa faida ya mkulima moja kwa moja kwake yeye ni kwamba itapunguza gharama ya uendeshaji, kwa sababu wako wakulima ambao sasa hivi wanafanya kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia pampu zinazotumia dizeli ama petroli, lakini gharama za uendeshaji ni kubwa sana. Utakuta kwamba gharama za uendeshaji zimekuwa zikila Faida ambayo mkulima anaipata baada ya mauzo. Lakini pampu hizi mara baada ya kununua, wakulima wengi wana uwezo wa kulipa gharama ya kununua ndani ya miaka 3, lakini ni pampu ambazo zina uwezo wa kutumika kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo mkulima anayekuwa na pampu hii ya sola nakuta kwamba baada ya miaka 3 yeye anaendelea kufanya uzalishaji, lakini akiwa gharama ya ununuzi amekwisha ilipa. Pampu ya umwagiliaji ya umeme nuru kimsingi huwa inakuwa na vitu vifuatavyo. Kunakuwa na moduli ambayo yenyewe kazi yake ni kubadili nishati ya mionzi ya jua kuwa umeme mnyofu. Halafu unakuwa na pump ambayo yenyewe kazi yake ni kuchota maji kutoka chanzo, na vyanzo vinavyotumika inawezekana ikawa ni bwawa ama kisima. Lakini pia unahitaji kuwa na tenki ambalo litahifadhi maji, lakini pia kutengeneza msukumo wa maji yanapokwenda kutumika shambani. Lakini pia unahitaji kuwa na mfumo ambao tunatumia kilimo cha matone. Huu ni mfumo wa bomba ndogo ndogo ambazo zinakuwa na mashimo ambayo yanamwaga maji kwenye mmea moja kwa moja. Hapo ndipo tunapoona matumizi bora ya maji.
Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.